Mpenzi mtazamaji wa CCWC Media, katika kipindi hiki cha leo cha Mtini pa Debora, na leo tumepata bahati kabisa ya kuwa na Debora wetu wa kwanza katika kipindi chetu. Je, ni nani na anafanya nini? Kaa hapo hapo ulipo ili upate kumjua. Mgeni wetu wa leo, karibu sana mpenzi mtazamaji, angependa kujua jina lako na unajishughulisha na nini. Karibu sana.
Asante sana. Jina langu ninaitwa Donata George Mwantanji, maarufu ni Kidoti Cakes. Mimi ni mwana wa Mungu. Mimi ni mke wa mume mmoja. Mimi ni mama wa watoto watatu.
Yeah.
Lakini pia mimi ni mjasiriamali.
Karibu.
Najishughulisha na masuala ya keki. Ndio.
Karibu sana Dada Kidoti katika kipindi chetu cha leo. Tunashukuru kwa kuitikia wito wa kuwa Debora wetu wa kwanza katika kipindi chetu cha leo. Leo tunakuzungumzia kuhusu mahusiano katika umri wa binti ambaye yuko tayari kuolewa. Ni nini ambacho anapaswa kuwa nacho?
Asante sana. Katika suala zima la mahusiano, binti anapoamua kuingia kwenye mahusiano au endapo kijana aliye naye atamuomba waingie kwenye mahusiano ya ndoa, kitu ambacho binti anatakiwa kuwa nacho ni maswali.
Yeah. Yeah. Yeah.
Ndiyo. Binti anapokuwa kwenye yale mahusiano anatakiwa kuwa na maswali mengi zaidi kuliko mtu yeyote yule, na anaruhusiwa na ni haki yake kuwa na maswali ambayo atahitaji apate majibu yake kabla ya kufanya maamuzi makubwa ya kuingia kwenye ndoa.
Okay. Umesema kwamba binti anapaswa kujiuliza maswali mengi zaidi wakati anaelekea ndoa. Je, ni maswali gani ambayo huyu binti anapaswa kujiuliza akiwa katika mahusiano yanayoelekea ndoa?
Swali zuri sana. Ni kwamba binti kama binti anapokuwa kwenye mahusiano yanayoelekea ndoa au hata kama hayaelekei ndoa, anaweza kuwa kwenye akili yake tayari ameshaweka suala la ndoa katika mipango yake.
Sawa.
Hivyo basi maswali ambayo binti anapaswa kujiuliza, kwanza kabisa, yeye mwenyewe amesimama wapi, aidha kijamii, kielimu, kidini na hata kiuchumi.
Sawa. Okay.
Yeye binti anatakiwa kujiuliza, mimi ninasali? Ninasali wapi?
Okay.
Je, kanisa linanitambua kwamba mimi ni muumini wa mahali hapo? Na endapo kutakuwa na maswali zaidi, labda unasali wapi? Je, ninajiamini kujibu kwamba ninasali mahala fulani chini ya mchungaji fulani, nimelelewa kwa mafunzo ya mahali hapo?
Yeah.
Haya ni maswali ambayo binti anatakiwa kujiuliza kabla hajamgeukia yule mkaka ambaye yuko naye kwenye mahusiano na kumuuliza maswali ambayo mengi yao nimeyaandaa hapa ambayo binti atapaswa kuyauliza.
Sawa kabisa. Sawa.
Lakini pia kwenye swala la uchumi, binti anatakiwa awe ametimiza at least 50% ya ndoto zake.
Oh.
Namna hiyo, kwa sababu ya maendeleo ya kidunia na utandawazi na swala zima la malezi na swala zima la huduma pale nyumbani, sasa hivi kumekuwa na kawaida ya kusaidiana majukumu. Kwa hiyo binti, ili hata kama atapata mwenzi ambaye anaweza kujitegemea, lakini na yeye aweze kwa namna fulani kuweza kujisimamia, kwa sababu kama wazazi huwa wanatusomesha mabinti pia, ili huenda tuwasaidie baadaye au pia lakini kwa ajili yetu sisi wenyewe.
Sawa kabisa. Sawa kabisa.
Na katika suala la jamii, binti anatakiwa kuangalia, je, anaishi vizuri na jamii?
Yeah.
Jamii inayomzunguka inamuongeleaje katika suala zima la mwenendo, la tabia, yeye kama yeye binti kwanza, kabla hatujaenda upande wa mwenza wake, jamii inamuonaje?
Yeye kama yeye au mwenza wake.
Kwa sababu saa nyingine jamii inaweza kuwa inaongea vitu negative kuhusu huyu binti, na wakati mwingine jamii ikachangia huyu binti kuolewa au kutokuolewa.
Sawa. Sawa.
Ndiyo.
Kuna maswali mengine ambayo binti anapaswa kujiuliza zaidi ya hayo ambayo umetuambia tayari?
Ndiyo, kuna maswali mengi sana ambayo binti anapaswa kujiuliza, na ndio maana nikasema pale mwanzoni kwanza kwamba binti yoyote anapokuwa kwenye mahusiano anatakiwa kuwa na maswali mengi.
Mengi, yes.
Maswali mengine niliyaandika hapa, ninaweza kukwambia.
Yeah.
Mfano binti anaweza kujiuliza, huyu kijana wazazi wake wako wapi?
Okay.
Je, wapo hai wote?
Mm.
Wanasali? Wanasali kanisa gani?
Okay.
Ah, ndio,
Nikuingilie kidogo hapo. Je, does it matter? Inajalisha kwamba nina wazazi, sina wazazi, wanasali au wasali, kwa sababu si ni kati ya sisi wawili, kati ya mimi na mwenza wangu.
ndio, ndio.
Je, kuna implication gani hapo?
Hapo utataka kujua huyu kijana anatoka wapi, amelelewaje, katika misingi ya dini, katika misingi ipi?
Mm. Okay. Mm. Mm. Yes.
Ndio. Lakini swala la wazazi wake kuwa hai ama kutokuwa hai pia itasaidia wewe pale utakapoona mbeleni, let's say kwenye mahusiano yenu labda yamefika ndoa, unaweza kushangaa huyu kijana amelelewa na mama peke yake.
Mm. Mm. Ndio. Sawa.
Na kama unavyojua sasa hivi vijana wengi wanalelewa na mama peke yake kutokana na maisha yetu.
Mm. Mm. Yes.
Kuna hii hulka kwamba kijana anapolelewa na mama peke yake anakuwa anaona kama mwanamke anaweza kila kitu, hahitaji msaada wake.
Mm. Yes.
Kwa nini? Kwa sababu aliona mama yake anaweza kufanya yote hayo, kumsomesha, kumlisha na kumfikisha pale halipo.
Mm. Haya, okay. Yes. Mhm. Sawa.
Kwa hiyo kwa mtu kama huyu inaweza ikaja kuwa na effect kidogo kwenye familia, akaona kwamba kama mama aliweza, kwa nini mke wangu ashindwe?
Mm. Sasa huyu pia. Yes.
Ndio maana tunauliza maswali yote haya, kama je, amelelewa na wazazi wote wawili?
Ndio. Mm.
Je, wote wapo hai? Umeelewa?
Mm.
Ni maswali muhimu sana ya kuuliza.
Kabisa.
Ndio. Na maswali mengine naweza kuendelea.
Mhm. Unaweza kuendelea.
Ndio, ni kwamba hawa wazazi wake wanalichukuliaje swala zima la ndoa?
Mhm. Sawa.
Kwa sababu saa nyingine huku mbeleni kwenye ndoa mtapitia changamoto. Kwa hiyo mtahitaji wazazi waje saa nyingine kusuruhisha au kuwasaidia kuwapa ushauri au nasaha ambazo zitawasaidia kwenye ndoa zenu.
Yes. Yes. Mhm.
Lakini pia kuna hili tunalisahau sana swali, je, wana magonjwa ya kurithi kama kisukari, kifafa na vitu kama hivyo?
Yes. Yeah. Mhm. Mm. Mm.
Ili binti ujiandae utakapoingia kwenye ndoa, watoto watakapozaliwa isiwe surprise kwako kwamba wamepita magonjwa haya.
Mm. Yeah. Mm.
Hili ni swali muhimu sana.
Kweli, na wengi huwa wanapenda kuficha kwamba atanionaje kama familia yetu ina gonjwa hili na hili na hili,
Ni kweli, ni kweli, ni kweli,
ila kwamba akielezea inakuwa inasaidia kama mmeagree kuja pamoja kwa ajili ya ndoa.
inasaidia sana. Ndiyo. Atakapojibu swala hili la kuhusiana na afya, itakusaidia hata binti unapokuja kubeba ujauzito kule hospitali wanaweza kukusaidia kama kuna ugonjwa wa kisukari wa kurithi, wanaweza kukusaidia kukupa dawa za kumkinga mtoto.
Mm. Mm. Sawa. Mm.
Lakini kingine ni anafaa kuwa baba.
Mm. Okay.
Mwingine anaweza kuwa vizuri kwenye mahusiano, lakini si baba mzuri.
Nzuri. Mhm.
Kwa nini? Kwa sababu katika maisha tunapitia mambo mengi.
Mhm.
Huenda hatamani kuwa baba kwa sababu labda baba yake alimuacha.
Mhm. Sawa. Mhm.
Umeelewa sasa eh? Kwa hili ni swali muhimu tena lingine.
Mhm.
Ukishamaliza hili swala zima la kumcha Mungu, namna anaishi na jamii, kuna swali lingine la muhimu sana mimi napenda binti ajiulize.
Mm. Sawa.
Hii shughuli ambayo huyu kijana ameniambia anaifanya, je, ni shughuli ambayo ni halali?
Mm. Sawa.
Sawa, kwa sababu kijana anaweza kusema kwamba anajishughulisha na biashara, lakini isiwe biashara halali.
Mhm. Mhm. Okay.
Anaweza kusema nimeajiliwa, lakini isiwe kweli ameajiliwa, huenda yuko chini ya kibarua.
Mhm. Mhm.
Kwa hiyo ni vyema sana binti uhakikishe kwamba huyu kijana kweli anajihusisha na biashara iliyo halali, na pia kama ameajiliwa uhakikishe pia, sisemi ukaangalie mshahara wake, hapana, nasema uhakiki wa kile ambacho kijana anamwambia msichana.
Mhm. Yes. Mhm.
Kwa nini nasema uhakiki? Kwa sababu sasa hivi tumekuwa na matapeli wengi wa mapenzi.
Mm. Mhm. Kweli kabisa.
Yes, tumekuwa na matapeli wengi sana kwenye swala zima la mahusiano.
Mhm. Mhm.
Kijana anamwambia binti labda ninafanya kazi sehemu fulani, lakini hiyo sehemu hawamfahamu.
Mm. Fahamu.
Inaweza kuwa ni wanasema gia ya kumpata yule msichana, ndiyo, then akampata yule msichana, baadaye wakaja wakateseka.
Mhm. Mm. Sawa, nikuingilie kidogo hapo.
Ndiyo,
Umesema kwamba tunapaswa kujua kuhusu kipato, lakini pia naomba niulize kwamba kipato cha huyu mwenza wetu ambao tunatarajia kwenda kwenye ndoa naye, lakini pia swali langu ni kwamba katika mshahara anaopata ni haki sisi kufahamu kwamba anapata kiasi gani, ili kwamba katika kupanga mambo ya maendeleo, kupanga mambo ya kimaendeleo, je, is it right kwamba nifahamu, yeye afahamu mimi kipato changu ni kiasi gani, tuseme kwa mwezi, Na mimi nifahamu yeye kipato chake ni kiasi gani kwa mwezi?
ndiyo, ndiyo. Hapana. Niliposema kuhusiana na kipato, ndipo niliposema kuhusiana na kuhakikisha kwamba ile kazi aliyosema anaifanya, anaifanya kweli.
Mm. Mhm. Ndio. Sawa.
Ile biashara aliyosema anaifanya, anaifanya kweli.
Mhm.
Swala la yeye kuweka wazi kipato chake, hilo ni la baadaye sana.
Mhm. Asante sana kwa majibu mazuri sana ya hayo maswali. Je, kwa kumalizia, unamshauri vipi binti aliyeokoka, hata yule ambaye hajaokoka, ambaye yuko kwenye mahusiano yanayoelekea ndoa?
Binafsi yangu mimi ningemshauri binti ambaye anaelekea ndoa, ambaye yuko kwenye mahusiano, ningemshauri kwamba anapokuwa kwenye haya mahusiano atambue kwamba hii sio ndoa, na muda huu ambao yuko kwenye mahusiano, kabla ya posa na mahali na ndoa yenyewe, ndio muda mzuri wa kujiuliza haya maswali na kuyatafutia majibu.
Mm. Yes. Mm. Mhm. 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 Majibu. Sawa kabisa.
Lakini pia jambo kubwa ambalo ningemshauri binti akiwa katika kipindi hiki cha mahusiano yanayoelekea ndoa, asifanye tendo la ndoa.
Mhm. Sawa.
Asifanye tendo la ndoa, kwa sababu mbele za Mungu tendo la ndoa ni uzinzi na linaruhusiwa kwa wanandoa tu.
Mhm. Mhm. Yes.
Ikiwa ni nje ya ndoa ni uzinzi, ikiwa ndani ya ndoa ni tendo la ndoa.
Mhm. Sawa kabisa.
Hivyo basi, kwa nini asifanye tendo la ndoa?
Mm.
Kwa sababu atakapofanya tendo la ndoa akiwa kwenye mahusiano ambayo sio ndoa, litamvurugia, litamchanganya akili yake, hataweza kujiuliza yale maswali muhimu ambayo anapaswa kujiuliza.
Mm. Yes. Yes. Mhm. Sawa kabisa. Mhm.
Kwa hiyo naweza kusema tendo la ndoa nje ya ndoa litamfanya binti asifocus, alose focus kwenye yale yaliyo muhimu, kwa sababu endapo atafanya uzinzi, unafikiri ataweza kujiuliza juu ya kumcha Mungu kwa huyu kijana?
Mm. Yes. Mm. Sawa kabisa. Mm. Hapana. Yes.
Hapana, kwa sababu tayari yeye anaona hajamcha Mungu.
Mm.
Lakini baadaye kwenye ndoa ni kama itamsaidia kwamba Mungu, sikufanya uzinzi kabla ya ndoa, naomba uzinzi usiwe sehemu ya ndoa yangu.
Mm. Mhm. Yes. Yes. Ndoa.
Hivyo tendo la ndoa litamconfuse sana msichana kama atalifanya nje ya ndoa.
Mm. Sawa kabisa.
Lakini pia ahakikishe asitegemee tu kwamba ataolewa alafu atahudumiwa kwa kila kitu.
Mhm. Mhm. Sawa kabisa.
Sasa hivi maisha yamekuwa na thamani kubwa hasa katika kiuchumi.
Mhm. Mhm.
Hivyo basi, naomba mtamshauri binti atimize walau 50% ya ndoto zake, kama ni elimu, ni kazi, ni biashara, walau awe ameanza.
Mhm. Yeah. Okay. Mm. Sawa.
Anapoingia kwenye ndoa tayari yeye ni mfanya biashara, tayari yeye ni mfanyakazi, tayari yeye ni mjasiriamali, tayari ana elimu, ili endapo kule kwenye ndoa anaweza akakutana na vitu vingine, ajue kabisa kwamba huku nina kazi ambayo natakiwa kuitumikia.
Biashara. Okay. Mhm. Mhm. Mm. Yes. Yes.
Na la mwisho kabisa ambalo ningemshauri binti ni maombi.
Mm. Yes. Sawa kabisa.
Anapoingia kwenye mahusiano yoyote yale, ili asipoteze muda, kwa sababu Mungu wetu anajibu maombi.
Mm. Mhm. Yes.
Ni vizuri akamshirikisha Mungu kabla ya kujiingiza kwenye mahusiano ya aina yoyote.
Mhm. Yes.
Amuombe Mungu amdhihirishie kwamba haya mahusiano ni yeye Mungu ameyapanga, ili kuweza kupunguza changamoto kubwa ambazo atakumbana nazo hapo mbeleni.
Mhm. Sawa kabisa. Okay. Nashukuru sana kwa ushauri mzuri kwa mabinti. Nafikiri binti kama uko hapo, you are taking notes, unaandika na umepata kitu. Lakini niko na swali dogo la mwisho. Tunaposema mahusiano yanayoelekea ndoa ni yapi? Nitajuaje kwamba mahusiano yangu yanaelekea ndoa au mahusiano yangu bado, mahusiano yangu hayaelekei ndoa na vitu kama hivyo? Nitajuaje haya mahusiano yangu yanaelekea ndoa?
Asante kwa swali zuri.
Yes.
Binti, utajua kwamba haya ni mahusiano yanayoelekea ndoa pale ambapo utakuwa na umri ambao umefika wa kuolewa.
Mm. Yes.
Kama nilivyosema, kama hujafikisha walau 50% ya ndoto zako, ina maana bado hauko tayari kwa ndoa.
Mhm. Mhm. Sawa kabisa.
Lakini ukishafika umri ambao umeshasoma, umetimiza asilimia at least 50, tayari wewe ni uko tayari kwa ndoa, kwa sababu binti kama binti anapokuwa, sisi jamii nzima tunaamini atakuja kuwa kwenye ndoa ili uzalishaji wa vizazi uendelee.
Mm. Mhm. Kwa ndoa, sawa. Mhm. Mm. Yes. Uendelee. Sawa kabisa.
Hivyo basi, utajuaje mahusiano haya yanaelekea ndoa?
Mm.
Kama utaweza kupata majibu ya yale maswali uliyojiuliza, hapo utajua uko kwenye mahusiano yanayoelekea ndoa.
Mm. Sawa kabisa. Mhm. Ndoa.
Lakini kuna pointi huwa napenda kuwaambia mabinti kwamba ukitaka kujua uko kwenye mahusiano sahihi yanayoelekea ndoa, Majibu huwa ni mengi kuliko maswali.
Mm. Yes. Okay. Sawa kabisa.
Asante sana.
Asante sana Dada Doti kwa ushauri mzuri, kwa ajili ya maswali mazuri, kwa ajili ya majibu ya maswali mazuri pia. Mungu akubariki sana, asante kwa muda wako.
Amen.
Mtazamaji wetu, binti ambaye umekaa unatusikiliza, natumaini umepata mengi mengi zaidi, na kama una maswali zaidi unaweza kuuliza hapo chini kwenye comment section na utajibiwa. Karibuni tena siku nyingine katika kipindi hichi hichi cha Mtini pa Debora, na Mungu akubariki sana. Amen.